Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala: afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima turejeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Leo tukiwa katika Ijumaa ya mwezi wa Safar, ambao mwezi wa Safar uko kuelekea kuisha sasa, tutazungumzia albasira, tutazungumzia albasiratu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia basira ndani ya Qur'ani, haithu qala jalla jalaluhu fi awwali ahli bilislam kanat alkhamru walmuskaratu mubahatun hatta kathura suali nnas anha liwuduhi madaraha faanzala Allahu ta'ala yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suratul Baqara aya ya 219. Tazungumzia basira. Basira katika lugha ya Kiarabu kuna albasira ni albasar. Basira ni kuona kwa moyo. Basira ni kuona kwa ndani zaidi ya kuona na macho. Hapa wakati aya hii ilipoteremka, Abdallah ibn Ummi Maktum wa huwa a'ma, yeye Abdallah ibn Ummi Maktum alikuwa kipofu. Aliposikia aya hii akauliza, ikiwa mimi ni kipofu duniani, je, akhera itakuwa pia ni kipofu? Falamma nazalat hadhihi alaya qala Abdullah ibn Umm Maktum fa ana fi Yaqiluna biha, kisha watie akili wayazingatie. Ni mara ngapi mtu hutembea katika ardhi tofauti na ile yake, akaona alipotoka si kama alipokwenda, akapata elimu, akapata faida nyingi. Wa in qila fil asfari tagharrab an al-awtani fi talabi al-ula wasafir fa fil asfari khams fawaidi tafarruju hammin wa iktisabu maishati wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Wa in qila fil asfari dhullun wa mihnatun wa qat'u al-fayati wa iktisabu shadaidi famautu al-fata khairun lahu min hayatihi bidari hawanin baina washin wa hasidi. Huyo ni Imamu Shafi radhiallahu anhu wa ardahu, asema tagharrab anil awtani fi talabi al-ula, tembea toka, ani talabi al-ula, yani uende katika miji mingine kutafuta utukufu. Wasafiri fa fil asfari, na usafiri katika safari, khamsu fawaidi, kuna faida tano. Tafarruju hammin wa iktisabu maisha, ile hamu yako unapata mambo mengine mapya, hamu yako ikawa jadidi pia, kwa sababu yale uliotoka kwenda kuyaona katika safari. Wa ilmu, ukapata elimu ambayo hukuwa nayo. Wa adabu, na adabu, ukaenda pengine adabu yako ikawa chini, ukakutana na watu wenye adabu ya hali ya juu. Wa suhbatu majidi, ukenda ukapata marafiki wazuri, ukamliana wao, ukashina wao, ukapata mambo matukufu mazuri kuliko uliokutoka nayo kule kwenu ulikozaliwa. Akaendelea Imam Shafi, yamaanisha katika safari kutoka waona mambo ambayo ni tofauti na yale uliokuwa ukiyaona pahali ulipozaliwa. Tazungumziwa neno albasira. Basira ni nini? Mwenyezi Mungu hapa asema, afalam yasiru, hivi hawatembei, fil ardi, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, fatakunu lahum qulub, wawe wao katika ardhi hiyo wana nyoyo, yaqiluna biha, hutia akili kwa yale ambayo wanatembea wakiyaona katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, ardhi tofauti ambayo waliozaliwa ndani ya ardhi hiyo. Au adhanu, au wao wana masikio. Adhan ni jamu ya udhun, wana masikio. Yasmauna biha, wenye kusikilizia masikio. Kuna kusikia na kusikiliza, ukasikiliza, ukafuata, ukafanya, ukatii. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Fa innaha, hakika hizo nyoyo na hayo masikio, la ta'mal absar, mtu hawezi kuwa kipofu, wal absar wa macho, walakin, lakini.
Soma visa vingi, ni wangapi wanaasi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumbe kule kuasi kwake hakusudii kuasi, bali nafsi imemughilibu na shetani akamwambata, akaja akapata uzundushi wa kiumbe kimoja, ima hayawani ima binadamu, akaangalia akapata mazingatio kwa yale aliyomuona hayawani au akamuona binadamu ndani wake, akaedheka, akarudi kwa Mwenyezi Mungu sarian, haraka, akafanya jema moja.
Yake na roho yake ikamfanya yeye ajisahau kwa zile mali zina haki ya wengine. Isome Qur'ani. Wakati mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mali, alafu yale mali akawa hatoi haki ya mali yale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hataki kutoa, hata akaelezwa namna gani hasikii.
Kushika hii ile mtu apunguze sauti pale chini ile nini kubwa ile zungusha tu kidogo, kupungua ile sauti yake.
Mwenyezi Mungu humtumia majambazi, humtumia waizi,
Ipungue, iongezeka ipungue.
Ipunguze.
wakaja akampora, akileta ujauri, wakamkatakata visu, wakimaliza akamwibia pesa. Akaanza siku ya pili kwa mgeni wake, wallahi jana nimeibiwa shilingi milioni 3, wallahi jana nimeporwa. Baada ya kuporwa nikajifanya kichwa kichwa, wakanitia na maalama, kwa sababu mwizi akija ana mawili, mwizi akija ana mawili, umpe khiari au umpe changuvu, na hii changuvu kwake ni aula zaidi kuliko khiari. Ndio kuna sehemu moja Kisauni inaitwa Toa Tugawe. Toa Tugawe asili yake ni watu wa mtaani. Ukiwa una simu itoe unipe mimi, sio tugawanye. Ukiwa wewe una gari, toka kwa gari nipe funguo, nenda gari yako nikauze mbele mbele, nitumie mimi, sio toa tugawanye. Ukiwa na pochi ya pesa imejaa pesa, hata kama haina wao, madamu una pochi imefura, hiyo pochi kwa sisi
Nachoka bana.
Ni yako.
twende mbele mbele tukafaidike sisi, wewe enda zako tena, usiangalie nyuma, nenda kwenda.
Utamalizia baadaye, utamalizia baadaye. Ni yake.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi iliyopokewa na rawahu Muslim an Abi Huraira asema Mwenyezi Mungu haangalii nyoyo zetu wala kuangalia amali zetu, haangalii nyoyo zetu, haangalii sura zetu wala mali yetu, walakin yanzur ila qulubikum, Mwenyezi Mungu aangalia nyoyo. Hadhihi ya basira. Wa amalikum, Mwenyezi Mungu aangalia matendo yetu na nyoyo zetu. Mwanadamu yoyote akifa, akizikwa ndani ya mfukofuko, akiwekwa ndani ya mfukofuko, zile mali hubakisha kwenye ardhi, manyumba, pesa, magari yote baki ardhini, yakabaki na watu. Siku ulikuwa hai, ulikuwa bakhili, hauendi kununua mfuko wa simiti kupeleka msikitini, hauendi kununua feni kuipeleka msikitini, pepe watu msikitini wakiswali, hauendi kuweka token msikitini watu wasaidike na mwangaza wa taa. Siku ukifa, hiyo pesa yako yabakia ardhini, yapata watu wasoijua thamani yake, wakaitumia, wakaiponda huko wakikulani. Kama una wake wanne au watatu, wacha kufe ili nipate kuoa mke wake mmoja, hata simuoe kama nitamchukua tu, si ashakuwa mchumba. Angalia kauli za watu wabaya. Wewe ulikuwa mbaya na watu nao wakuzungumza na mabaya. Asema ng'ombe fulani mgonjwa, wallahi ni mgonjwa sakarati, basi afadhali afe, inshallah afe, ili na fulani ana mali na fulani ana wake watatu, afe angalau nipate kumchukua ile mke wake. Kuna mke wake mzuri beautiful, ili nimchukue anifaishe mimi. Sasa pengine mke utamchukua na mali zake utachukua, mali huwezi chukua. Kama ana wana Tayari umeharibika. Hapa hakuna ndoa, hapa hakuna mambo ya eda wala wirathi, hakuna kurithiana wala hakuna eda. Hiyo ndio sharti ya Uislamu. Tazungumzia albasira, tazungumzia albasira. Mwenyezi Mungu alipoangalia basira akaona watu duniani uharibifu wa pombe umekuwa mwingi, na sasa ndio tabia zao watu. Pombe si lazima iwe pombe ya maji, miraa ni pombe, bangi ni pombe, yani chochote chenye kuharibu akili hicho ni mukhaddirati, yani huo ni ulevi. Miraa ni ulevi, pombe ni ulevi, kamari ni ulevi, sigara ni ulevi, mgoka ni ulevi, kupenda wanawake ni ulevi, kupenda wizi ni ulevi. Yani zote zote hizi ni ulevi, kwa sababu chochote chenye haramu ni ulevi. Ndio kullu muskirin wa mukhaddirin haram, kila chenye kuficha ganzi kikageuza wewe mawazo yako, mawazo yakachange, you make change for that time. Unafikiria you think this and you think that, yani saa hiyo unafikiria hiki, saa hiyo unafikiria kingine. Hujaona mtu akala migoka atembea barabara kusema wallahi wale watu jana niwalipa pesa nyingi sana, alafu nimeoa wanawake saba nikazaa watoto 200. Sasa atembea akizungumza porojo barabarani, leo watu wakimsikia wakisema mwendawazimu, kumbe amekula migokaa mpaka ikampanda kichwani, sasa aropoka. Lao utakujua mtu wa mgokaa dakika 2 hana mgokaa, mmwagie maji ama mpige rungu ya kichwa, mgokaa wote unapotea, anazungumza normal. Hapa utaona kama dakika 10 amekuwa abnormal, ukimpiga rungu ya kichwa anakuwa normal, anarudi katika hali yake ya sawa sawa. Chochote chenye kuharibu akili ni ulevi. Useme ati oh, bangi, mimi nikivuta bangi nakuwa active, ni ulevi. Active yako na kutokuwa active kwako, chochote chenye kuharibu akili, hata kama utakuwa unafikiria mawazo mengine tofauti. Sasa ukiingia katika swala, Allahu akbar, ni sisi nimeswali raka tatu, wasali adhuhuri raka tatu, wasali alasiri raka tano, wasali magharibi raka sita, wasali alfajiri raka tatu. Ulisikia na nani? Kumbe wewe tena kwambia, mimi nikitema nasukutua, nikisukutua niko smart, nikishavaa kanzu langu, nikipiga marashi, nikifika msikitini ninakuwa normal badala ya kuwa abnormal. Sasa ukija kuchana waitu usali faradha salat al-magharibi ndani ya dhuhuri, uko normal wewe ama uko abnormal? Uko abnormal. Adhuhuri watiania magharibi, alafu uwasalishe watu magharibi raka sita au raka tano. Hiyo ni abnormal, si normal. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basira yake alipoona ndani ya mambo haya wanadamu ni waharibifu na hawataki kusikia wala kuelewa wala kufuata, ndo akateremsha aya hii, yasalunaka anil khamri, wakikuuliza Muhammad ibn Abdullah anil khamri, kuhusu pombe, shizi, taska, pombe ya mnazi, ni zote hizi nataja kusudi kwa sababu pale kuelewa tumeambiwa taska pale, lakini ya mnazi imo. Ya mnazi ambayo si haramu ni ile ambayo imeanza mwanzo mwanzo pale, tena umechimba chimba ni kama mfano wa siki, hiyo si haramu. Lakini lau utaiacha ukaitia kitu ndani, jua likaendelea likapiga pale ndani katika pombe mpaka pombe ikachange, ukigusa hivi ni kali kwa kweli, wasikia kizunguzungu, wasikia kizunguzungu, haramu, haramu. Ama ukatafuta chumvi au sukari ukaitia pale ndani, nataka ichange haraka nipate kuwa na steam, haramu. Kwa ufupi, chochote chenye ambacho kubadilisha akili, akili yako kachange, hadha huwa haramu, hicho ni haramu. Anil khamri, wakikuuliza kuhusu pombe, wal maisiri, na kamare, qul, mwambie, fihima, zote hizo, ithmun kabirun, ni madhambi makubwa, wa manafi'u linnasi, ni manufaa kwa watu wengine. Wewe ukiuza pombe, iwe Muislamu Kwa Muislamu ukauza pombe, wanunua magari, wanunua manyumba, mara baada ya siku ni mwembamba, kumemea kitumbo kwa sababu ya pesa, kumefura mashavu kwa sababu ya pesa. Manafiu linnas, wengine wanapata manufaa kwa sababu wanapata pesa. Pombe lina pesa kuliko unga wa sima. Naam. Pombe lina pesa kuliko biashara ya kuuza mbao. Naam. Pombe lina pesa kuliko kuuza ndizi sokoni na nazi. Naam. Sababu siku watu wakifika Kisirimato na nyuya na siku ya harusi na siku ya matanga kwa huku sehemu hii salala huku, kuna sehemu inaitwa Matanga Disco, disco Matanga huku mtu akifa ni kama harusi huku, mtu akifa kama harusi. Badala mtu akifa ni matanga, huku mtu akifa ni harusi. Watu wanamitiana huku mtu akifa, watu wanaweka disco huku mtu akifa, huku watu wanaenda kwa Meru kununua merungi kumtajirisha yule Meru atajirike, apate pesa nyingi yule Meru, na migoka yake ameiweka pale. Ndio manafiu linnasi, wengine wanapata manufaa ya pesa nyingi. Wewe na mimi tumempelekea Meru pale migoka yake akapata pesa, akakuchuma pesa akaweka kwa M-Pesa, akaweka kwa akaunti yake ya banka, akaenda Meru kununua gari nyingine tena. Jana amenunua gari hii the one car. Siku ya pili akileta merungi yake na mira yake ataleta gari tatu. Alompa pesa akatajirika. Hiyo merungi na hiyo miraa ni nani? Anta ana ni wewe, ni wewe, ni mimi, ni mimi. Na jana Meru ameingia Mombasa, ako fukarafuke, anavaa suruali moja na shati moja, lakini baada ya 1 year ananunua maduka karibu 100, ananunua maploti zaidi ya 50. Alomuuza ploti ni wewe, alomuuza ploti ni mimi. Kisha baada ya hapo ananunua magari ya kutembelea. Jana alikuja hata baiskeli ya bahati mbaya hana. Ndio manafiu linnasi, ni manufaa kwa wengine. Nasi wale watu ambao hawajui hasara ya pombe, wanajua faida ya pombe. Ndio manafiu linnasi. Mwenyezi Mungu akakataa. Wa ithmuhuma, na madhambi ya hizo mbili, akbaru, ni makubwa zaidi, min nafiihima, kuliko manufaa ya hizo mbili, almaisir, alkhamru walmaisiru. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza katika habari ya Basira, akieleza katika habari ya Basira, wanazuoni wakasema waqil albasira lima i'taqada fil qalbi min ad-din wa tahqiqi al-amri ala ahami. Basira ni ule Unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu, lengo na madhumuni, kwa nini yeye ameumbwa, yaani kwa nini wewe na mimi tumeumbwa. Quwwatu al-idraki wal-fatanati, kuelewa, kukuta, kuitia akili yako ndani, kujiuliza kwa nini mimi nimeumbwa, mbona mimi sijaumbwa kama kunguru? Lengo la mimi kuumbwa hivi ni nini? Hiyo ndio maana albasira, yani waona na kudiskasi ndani ya roho yako, kwa nini Mwenyezi Mungu mimi ameniumba hivi nilivyo? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameniumba hivi nilivyo? Nafaa kuwa namna gani? Nafaa kuishi vipi? Albasira hiya ilmu, ni elimu, wal khibra. Khibra ni werevu, kuchukua mawaidha, kuelewa Mwenyezi Mungu atakaje mimi niishi, ili siku ya kufa nife kwa namna gani, nife nikiwa hali gani, ndio khibra. Wa yuqalu firasatu dhatu basirati, firasa. Na Mtume katika hadithi nyingine asema ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah, ogopa firasa ya muumini. Hakika hiyo firasa, muumini anaangalia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu, kabla sijaendelea, kuna watu zamani, sijui sasa, zamani ukenda Lamu, zamani ukenda Mambrui, zamani ukenda Takaungu, zamani ukenda Kibokoni, haya mambo ilikuwa ni mambo practically amalia. Kuna watu hawendi sokoni kuuza ndizi wala nazi. Kuna watu hawafanyi biashara yoyote, lakini akiamka asubuhi kwake kunaliwa chipsi, kunaliwa soda, kunaliwa pilau, kunaliwa biriani, wanavaa vizuri, wanakwenda ufuoni jioni kuspendi. Ana mapeni zaidi ya Ruto, wala si wizi la, fa innahu yanzuru binurillah. Ameketi mahali na tasbihi yake, subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Ambe Mwenyezi Mungu, hapa nilipo nipe riziki hapa hapa. Haya ndio maisha yake mpaka kafa namna hiyo. Wanayo wamesoma skuli za high class, wanayo wamekula vizuri, wamevaa vizuri, wameishi vizuri, na yeye akimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akimpa riziki. Wewe na mimi hatuamini. Fa innahu yanzuru binurillah. Nenda Lamu ulize maneno haya, ni practically, ni ya kweli kabisa. Watu wakiamka alfajiri, ako msikitini amdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka saa 4, anaswali duha. Akifika ana wake watatu au wanne, wote anawagawia pesa, nendeni mkafanye masurufu dukani mnunue chakula. Wanawake hawaulizi pesa kutoka wapi, kumbe yeye yamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikitini, akaambia Mwenyezi Mungu, hapa nilipo nipe riziki hapa hapa. Hakuwahi kumkoni mtu, hakuwahi kumtapeli mtu, hakuwahi kumwibia mtu, hakuwahi kumwanga mtu, maanake sisi ni wakuwanga ndio tupate riziki yetu. Hakuwahi kufanya kuchuma ulete. Kuna wengine sasa wao huku na kwengine, sasa huku wote na kwengine, biashara yao ni ya chuma ulete. Yaani wewe upeleke dukani, yeye aje kiwangawanga mchana ama usiku akuchume akupeleke nyumbani kwake. Ndio maana tafsiri yake chuma ulete, amekuchuma akupeleka kwake. Ndio biashara ya huku Mombasa na kwengine viunga vingine Likoni na wapi na wapi na wapi, ndio viunga vyote. Saizi kumeingia mambo ya chuma ulete, yaani chuma ulete, mtu ataka kukaa tu afanye uchawi uchawi wake na uganga uganga wake na ufiriti wake, aruke aje kwa duka achukue. Kila ukiuza huoni faida. Naam, kila ukinunua huelewi unachokifanya, yaani waona ni ufukara tu, waona ufukara tu, waona ufukara tu, iko kila siku. Kama muamini, waulize Waislamu, waulize wasiokuwa Waislamu, waambie Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Basira niyo kwa Mwenyezi Mungu, wewe ulifanya ukijua nimefanya hivi. Wewe ukimwibia mtu huwezi jua mimi nimekuibia fulani. Wewe usiku watu wamelala, ukaenda kumwanga mtu, ukamwanga yule mtu, ukamroga, yani ukamwanga mtu. Amka alfajiri ataka kwenda zake bafuni, akigusa sehemu za siri aona maji. Ushakwenda kumfanya ukaumuluti wewe, ushamwanga ukamfanya ukaumuluti. Wako vizere Bamburi, wako vizere Bombo, wako vizere Kashani, wako vizere Utange, wako vizere Kashani. Kazi yao ni hiyo. Wallahi billahi, haya maneno kuzungumzao, kuna wanaume hiyo sehemu inayotaja wanaoa mwanamke anakaa 10 years hajawahi kutia mimba. Kwa sababu ya nini? Vizere vimemwanga vikamfanya kaumuluti, vikamharibu nguvu za kiume, akawa si mume ni gumegume, waishi tu. Naitwa Saidi, naitwa Peter, naitwa Umari, naitwa Abdallah, naitwa Athmani, na vashati na vatroza na vakilemba, hivyo tu, imebaki hivyo tu. Lakini akioa anakaa 10 years hajawahi kutia mimba hata bahati mbaya. Kisha alipokuwa mkorofi asikizia, nimekuoa huyu mwaka wa 5 hupati mimba. Haya basi, mwanamke itie mimba na upepo, iwe ni mimba ya upepo hiyo. Huu mwaka wa 5 hupati mimba, una shida gani mke wangu? Mara pale mawifi nao wanatia chocha nao, mawifi atia chocha chocha, wajaza choo, wifi wetu ajaza choo, si umwate, tafuta mwingine muoe. Wallahi akawa wa kwanza, akakaa miaka 5 10, akamwacha, akawa mwingine akamwacha, akamoa watatu akamwacha. Waswahili wasema gumba ni mmoja, gumba hawezi kuwa wawili, watatu, wanne, watano, sita, mpaka 10. Wanawake wao watu waoa tu, ati wote ni gumba. Gumba maana yake ni yule tasa. Tasa, tafsiri ya tasa, utasa ni kifuniko cha kufunika wali, kufunika sufuria. Sasa utasa, maana utasa kazi yake ni kwa juu juu. Wewe huzai ndio maana uko tasa. Maana yake wewe ni utasa. Sasa kumbe utasa ni mwanaume, si mwanamke, kwa sababu kuna wanawake na wanaume wamekuanga usiku, ukijiangalia umechoka, umelimishwa kuanzia Bombo mpaka Kilifi, walima tu, walima tu. Ukiamka alfajiri umechoka, kuna shamba la mtu umelilima, umeenda kumlimia Pasta nani, ukaenda kumlimia Pasta Ezekiel, ukaenda kumlimia Pasta sijui nani, Pasta Ngilu, ukawalimia wote mapasta ukawalimia. Usiku kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 za alfajiri, walima katikati ya usiku hapo, walima walima. Ukiamka alfajiri waumwa, unajua kwa sababu gani? Huna dhikri, wewe huswali, wewe humjui Mungu, wewe mimi naitwa Saidi, alhamdulillah, peponi wewe. Mimi naitwa Mariam, alhamdulillah, ushaingia peponi. Wewe mimi naitwa Athmani, alhamdulillah, ushaingia wapi? Peponi wewe. Mimi naitwa Othman, mashallah, jina hilo limekuja wewe peponi. Sasa hizi mtaani watu wengi ni naitwa Saidi, peponi ashaingia. Naitwa Athmani, peponi ashaingia. Naitwa Omar, ashaingia peponi huyo. Akivaa Sababu